Nataka nikwambie wadada ambao hawana soko, yani hawana soko, hawana dili, hawana ramani, hawana yani mazuzuzuzu, yani mazombi. Hmm? Wadada wa kwanza wanaopenda kujiposti posti huku wanajimulika kwenye makalio, yani wanapiga picha afa anajiangalia hivi. Yani huo ni upuzi, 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 takataka, hana maana kabisa. Dada wa pili anayejipodoa, yani hajiamini, mtu kameza paka vidonge ili awe mweupe tu. Ha? Hujiamini kabisa na sura yako, natural color yako huitaki kabisa. Yani hujipendi. Yani wewe hatukuoi kabisa. Yani wewe huolewi. Eh? Sure huolewi. Yani wewe sio mtu wa kuoa. Ukijichubua wewe hatukuoi. Utaenda kutuletea matatizo baadaye. Dada mwingine ambao yani zombi leta ni wadada ambao wanakatika katika sana mitandaoni. Sifuri, usioe kabisa, takataka, yani uwi. Hawa achana nao. Sio wa kuoa, wala sio wa kusogeza karibu na maisha yako. Dada mwingine ambao sio wa kuoa, hawa wenye makalio kubusti busti makalio hawa. He, yani ukijichanganya ukasema na mimi bwana nimejipata. Eh? Nipata dada hii ha, ha, hi, ha, ime, Hatunaye. Huyo sio mtu wa kuoa. Acha hizo biashara. Tafuta mwanamke natural. Hajui makeup, hajui kujichubua chubua, anapaka mafuta yake halisi, yani anapendeza, hajawahi kutumia mavidonge vidonge, hajawahi kutoa mimba. Yani ukipata huyo mtu mwambie Mungu asante, kwa sababu umepata kitu chema. Yani umepata mwanamke, hujapata zuzuzwa mbwa. Hao wengine